Mwongozo wa kibibilia unasemaje kuhusu ushoga na ulawiti? Biblia inazungumzia udhibiti wa kisheria. Kusoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mistari ya 8 mpaka 10. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mistari ya 8 mpaka 10 nasoma. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji. Wafiraji ndio jina la kibibilia la ushoga. Ufiraji ndio ushoga. Sasa kwa sababu nimesoma maandiko ndio maana nakazia kulirudia hilo. Anasema na waibao watu na waongo na waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote lile linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima. Yaani mwongozo wa kibiblia, tabia hizi zinazokiuka maadili ya kiimani na kijamii chafu zinadhibitiwa na sheria. Cha pili, mamlaka za kiserikali, kwa sababu sheria haziwezi kujidhibiti zenyewe, lazima kuwepo na mamlaka inayosimamia sheria hizo ili zifanye kazi. Na nataka uelewe kuanzia sasa kwamba sheria za nchi ni sehemu ya sheria ya Mungu. Narudia tena, sheria za nchi ni sehemu ya sheria ya nani? Ya Mungu. Na sheria za nchi zinatakiwa kudhibiti tabia chafu zikiwemo uzinifu na ushoga, kwa maana ya ufiraji na ulawiti, usagaji. Unataka kukimbia ibada? Usikimbie, kwa sababu huwezi kumkimbia Mungu. Leo Mungu anasema kama Mungu katika neno lake. Kwa taarifa yako, Mungu ameamua kusema na anasema sasa. Sasa niende kwenye mamlaka za nchi au mamlaka za kiserikali. Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasoma. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga huu bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Nimesoma mistari 6 na Mungu ametajwa mara 6 katika hiyo mistari. Karibu kila mstari una Mungu ndani yake, kwa kuonyesha kwamba hata serikali ya Magufuli imeamriwa na Mungu. Na si hivyo tu, Magufuli mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Na si hivyo tu, mkuu wa mkoa Makonda naye ni mtumishi wa Mungu. Kama hutaki chana huu ukurasa katika Biblia yako, kauchane huu ukurasa wa Warumi 13 katika Biblia yako. Ni watumishi wa Mungu kwa kusimamia sheria dhidi ya ulawiti na ushoga na uzinzi na wizi katika taifa la Tanzania. Hawaitwi watumishi wa Mungu ili waje kusalisha, ili wawe maaskofu, wala ni watumishi wa Mungu wakisimamia sheria ya Mungu ambayo iko katika kila nchi, na hawa wanasimamia sheria hiyo. Najua wengine mnasikia kichefuchefu, lakini nikutahadharisha, kwa sababu ukisikia kichefuchefu ujue kwamba ni pepo. Kwa sababu pale ambapo neno la Mungu linatafsiriwa kwa usahihi na wewe unajisikia vibaya, ujue kwamba umepagawa na unahitaji maombezi, na maombezi ni leo kabisa. Maombezi ni leo, usingoje kesho, kwa sababu unyakuo unaweza kutokea hata usiku wa leo.